Sasa Data T, ilikuwaje kuwaje sasa ukajiingiza kwenye masuala ya mikopo, ukaanza kukopesha watu au kuwapeleka watu kwa vijumba ili wakopeshwe?
Shoga yangu maisha yangu magumu, mimi baba, mimi ndo mama. Mwanangu anasoma, yupo mdogo tu darasa 5. Nimekaa siku hiyo nikasema nitafanyaje? Nikabidi huku na huku, kuna mtu akanipeleka. Akanipeleka Momara. Momara nikachukua ndo nasomeshea mwanangu, nalipa ada na kulipa kodi ya nyumba. Nikajiingiza kwenye mwenyewe kwenye biashara na biashara na mikopo nitazalilishwa. Nikaingia na kwenye kufua. Mimi sichagui kazi, ili mradi tu maisha yangu yaende. Si unajua tena mimi nipo kama kuku wa Kiswahili, nipekue ndo nile.
We
Nikipekua ndo nakula, kuku wa kizungu akikaa yesi analishwa. Alafu mimi kudanga siwezi shoga yangu katika maisha yangu. Kwanza usho ushachuma kunde kidanga tanitaka nani? Naweza nikapata mtu, lakini mimi sijazoea maisha 5,000 6,000. Nimeona bora nifanye biashara, nifue. Ukiniita hata shoga yangu njoo nguo zangu 2 3 kufua, ai chapu haraka.
unakuwa na kiwango maalum cha bei au unafua tu kwa bei yoyote?
Sina, inategemea na zile nguo. Naangalia nguo nakupa hapa 10,000, hapa 7,000. Kuna wale wenzangu na mie, bwana mimi nina shilingi 5,000, mwingine anaumwa, bwana njoo nifulie mimi sijisikii vizuri, na wewe basi utanipa 10,000, nafua, maisha yanaenda, najirisha, nalipa kodi, nalipa umeme. Siwezi mimi kudanga. Na waona wasichana wanadanga mara huku mara huku, kazi wanategemea biashara ya mwili. Mimi mwili wenyewe uko wapi? Kwanza ninaogopa hatari.
Sasa nasema ng'ombe hazeeki maini.
Sio kweli, ng'ombe anazeeka maini. Ya kwangu mimi ashazeeka. Yaani umri wanaita watoto wa kisasa umri zego. Eji imeenda, eji imeenda. So heji.